Asante sana.
Wetu Bwana Wamatangi.
Warari, hamjambo na mwana ũcio ũngĩ, ũhoro wanyu? Haya haya, asante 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 asante. Haya, tuone kwa mkono wanalari, tuone kwa mkono, tuone kwa mkono. Asanteni, asanteni, asante, asante. Haya haya haya, tusikizane. Haya, tusikizane, tuiguithanie andũ aitũ, tuiguithanie andũ aitũ. Mumekaribisha rais, mnakaribisha rais, mnamkaribisha kabisa. Hebu tuone kwa mkono wangapi wanasema rais yako karibu. Your Excellency, vile mimi nilisema hii kaunti ya Kiambu hapa hauna kizuizi. Anytime ukitaka kukuja, Your Excellency, mlango tumefungua. Ama namna gani jameni? Ama namna gani watu wetu? Haune hotoli. Ile kitu tu, Your Excellency, kwa vile viongozi wengine wameomba mambo kadhaa, na najua tutakuwa na kikao pale Githunguri ndio tuseme moja mbili ambaye tungekuomba pia. Walakini kwa niaba ya watu hapa Gatamaiyu niseme asanti, jambo lile ambalo ni la ukweli. Andũ arari thĩna witũ tũtũrĩte twĩna thĩna wa barabara ama namna gani? Na Your Excellency, hii kazi yenye umefanya ya kutuongeza hiyo 40 kilometers ya hii Mau Mau Road, najua sasa vile umetuahidi, ukitupatia hii kimbie, tutafungua hii lari yetu kana tu watu aitu. Haya, ya pili, Your Excellency, hapa sisi watu wengine wetu ni wakulima. Tunashukuru umekuwa unatupatia fertilizer. Hiyo fertilizer nimekuwa nikichukua tunagawia kila mtu kila mtu, na haitoshi. Tutakuomba ukituongezea hiyo fertilizer, hii mahali yetu wakulima wataendelea. Ama namna gani jameni? Tuongerere fertilizer nigetha ithuothe tukarimaga. Sasa Your Excellency, ile kitu mimi nilifanya wakati tunaomba tunapatiana fertilizer, mimi niliongeza nyongeza ya mahindi. Sasa wakati unatupatia hiyo fertilizer ingine, nitakuwekea mkono tupatie mahindi pia, tupatie hawa watu. Ama namna gani jameni? Ya mwisho tutikwenda kwaria muno, lakini Your Excellency niseme hivi for avoidance of doubt, kwa hii kaunti yetu ya Kiambu, sisi vile umesema kuna kazi ambayo tumefanya na serikali kuu, nataka niseme ni kweli ya kwamba hapa tuko na soko ambazo serikali kuu tumefanya pamoja na kaunti yetu pia. Ukilete pesa, kuna soko kadhaa tumefanya. Tunataka tuseme ya kwamba sisi kama jamii ya Kiambu, kama wakulima, hizo soko zikimalizika, sasa sisi tutapata mali ya kuuza mali yetu, ama namna gani? Lakini rais wetu, ukiona saa zingine tunalia sana, sio kwa ubaya. Sisi tuko wengi kwa hii kaunti yetu, hapa tuko na watu wengi. Saa zingine ukitutupia kidogo haitoshi. Tunaomba wakati ukiangalia wengine wote kama familia yako ya Kenya, familia yako ya firstborn ni hapa Kiambu, ama namna gani? Hapa sisi ndio firstborn. Na tunataka tuseme, unajua hata kama ka firstborn uko naye, unakatianga ile mahali ya firstborn, alafu wenye wanafuatilia sasa unaangalia mambo yao. Kwa hivyo tuseme Excellency, Mungu akubariki. Ni muligano uria tugeithanagia, ni muligano uria tugeithanagia. Your Excellency, hapa tulisema kazi yetu vile tumeanza ni 10 bila breaks. Niguo turaigire. Salamu yetu tunasalimiana salamu rahisi sana. Tusalimiane. Harambee! Harambee! Aya, asante Your Excellency, sisi hatutaki kurudi nyumbani mwaka wa 27, tunataka kufanya kazi mpaka hii Kiambu yetu ibadilike. Tuko na mheshimiwa hapa Nyoto, simama hapa. Haya, mheshimiwa Nyoto ndiye mheshimiwa wetu wa hapa upande wa Lari. Asante.